Ikitokea daktari kathibitisha kwamba najisi ya fulani ni tiba ya ugonjwa fulani, hairuhusiwi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu akukujalieni tiba kwenye najisi. Yaani najisi haiwezi kuwa tiba. Na ukitembea kwenye mitandao mingi humo, yaani utakuta watu wanajihusisha na matibabu, lakini ukiyatazama yale matibabu yao, mwingine anasema unywe mkojo, mwingine anasema sijui ufanyeje, mwingine. Watu wanatakiwa wasome. Hakuna najisi ambayo inaweza kuwa dawa, hakuna najisi ambayo ni dawa, hakuna. Kwa Muislamu ajiepushe na kutumia vitu najisi kufanya kuwa dawa. Mwenyezi Mtume anasema Mwenyezi Mungu hakuweka shifa yenu kwenye najisi hata siku moja. Miti yote hii, majani yote haya hayatoshi kuwa dawa, hayatoshi. Sehemu moja tu mtu anaweza kunywa pombe, lakini sio kwa nia ya dawa. Yaani mtu anakula kakabwa hapa, yaani chakula kwenda kiendi kushuka, kilichoko hapa karibu nini? Ili ifanye iende basi kuisha. Sawa? Sasa huu ugonjwa huu hapa tumemuokoa tu hai tu huyu mtu basi, khalas. Sisi tumeelewana. Lakini mtu akachukua kwamba pombe, eti anaambiwa pombe ndiyo tiba. Hakuna pombe tiba. Pombe haiwezi kuwa tiba.